Ni one term, hata ujenge ghorofa mpaka mbinguni.
Ah, bana bana bana.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Watu wanafikiri hii kazi ya rais ni kazi rahisi ya kupigiwa kelele kila siku. Mimi nangojea siku mimi nitatoka hapa niende.
Kasongo, Ni nini umejaa ngori hivi?
Eh? Mimi ninaandikwa gazeti Jumatatu mpaka Jumatatu headline.
Gazeti limetumiwa usiku, nimeamuka, nimetafuta gazeti, nimesoma. Nimesoma.
Mimi nasoma headline tu, hiyo ingine zinawacha, lakini
Waandike headline kutoka Jumatatu mpaka Jumatatu.
Na si nadhani huyu mwenye gazeti ni mtoto wenyu.
Hakuna hata siku moja huyu jamaa ametuunga mkono, na tunataka tukwambie usiwahi tuunga mkono tena.
Nimesikia fununu unafanya kazi chini ya maji na Wamunyoro.
Na msemi Mimi si mfalme.
Ni venye tuliogopa. Juu umesema wewe si mfalme, acha tukuambie ukweli sasa. Kusema ukweli, gharama ya maisha iko juu sana.
Kama kuna makosa sitatembea na miguu kama wazee, na tuende Sugoi tukae na William na turekebishe.
Kwanza hawa watu kama akina Atwoli ndio hufai kusikiza kabisa.
Si wewe ulisema kateni miti.
Huyu Atwoli ni kigeugeu sana.
100% sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto na serikali yake.
Haya, wewe endelea kusikiza akina Atwoli, Wamunyoro atakutuma nyumbani utaamini.
Ule wa Munyoro aliwekwa red card, ako huko village.
Msidharau Kalonzo, bado anaweza pita na hii kitu.
Kalonzo ni mtu ya kushinda mtu. Hata nyinyi mkiona Kalonzo kabisa.
Endeleeni kudharau Kalonzo.
Ruto mimi ndio nilimtoa kamba hapa katika International Criminal Court.
Kasongo anasema hakuna kitu ushaifanyia Wakenya ukiwa kwa uongozi.
Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki. Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory.
Hiyo kazi ilikuwa ni ya Kibaki. Kama ni wewe tunategemea, sioni Kasongo akiwa one term.
Rais amewahi enda term moja Kenya. Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana.
Maybe huyu atakuwa wa kwanza.
Tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema.
Ni two terms, two terms.
Na mko na confidence, muone kama Kalonzo anaweza badilisha mchezo.
Aseme zile barabara amejenga, aseme zile affordable housing amejenga, aseme vile ile mambo ambayo ametufanyia ya stima.
So hiyo ndio reason mko na confidence hivyo ni two term.
Kwa hivyo katiba ndio imesema two term, sio sisi.
Unajua hata ukiwa profesa ukae na mtu ya standard 2 kama Sudi.
Mtu kumbavu sana.
You are reasoning like a standard 1 child.
Wewe umewahi sikia nikisema nilienda shule? Umewahi sikia nikicomplain?
Soma, soma, soma.
Wewe umewahi sikia nikicomplain wewe blala fucking.
Ate ngoigua mokoria Kenya ne yao Kirinyaga itungati.
Sasa hii Soprano kwa kukaa na akina Sudi, ile akili yake imekuliwa na akina Sudi, ameteremuka.
Ai. Ai, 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 ai. Sisi hii watu ya standard 2 hii yako hii tulikusaidia. Wewe ni mtu ng'ombe sana.
Yenyewe Riggy G ndio dawa ya watu.
Hii Soprano ni bure si bure.
Ni katiba sio katiba.
Anasema ati katiba ya Kenya ati inasema two term. Iko kitu kama hiyo?
Na kwani Sifuna alikuwa moto wa gazeti aliendanga wapi?
Sasa mwingine anakuja kwa mkutano anasema mimi ni Sifuna. Sasa wewe utakuwaje Sifuna leo ukuwe rais kesho? Itawezekana?
Ai, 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 ai.
Ni two term, si two term.
Utatoa kura wapi bwana?
Mukipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu.
Kama itakuwa Rigathi Gachagua aondoke ndio hii mtu aende nyumbani, nitaondoka aende nyumbani.
Mtu one term MP ati unatuambia one term. Wewe my friend, you don't know who you are dealing with.
Thanks a lot guys for watching manze. Thanks a lot for the support. Tulipoteza the main account. Keep on watching, keep on subscribing. Let's meet in the next episode. Bye.
Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani. Kila lango ninaingia kwa neema ya Bwana. Ni mwingi wa rehema, si
Pahali mlima itapiga kura ndio serikali ijayo itakuwa.
Oh.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Ruto must go.
What do you mean?
What do you mean by Ruto must go? How do I go?
Kasongo lazima aende nyumbani.
Hatutakubali kufunga virago Nairobi kuja reserve. Hapana.
We.
Na niulize, hii chuki yote kwa Kasongo inakuanga ni ya nini?
Sisi hatumchukii Kasongo.
So unamaanisha kuna chance wewe unaweza fanya kazi na yeye?
Hakuna siku mtaniona nikifanya kazi na William Ruto. Hata akisema ni support nikuwe president, yeye akuwe sijui whatever, nitakataa.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Hii yako hata ukatae ni chuki.
Sisi tunamtakia maisha marefu, aone nchi ambayo inaweza ongozwa kulingana na maadili ambayo yako ndani ya katiba yetu.
Lakini sikuelewa siasa ya Kenya ni ngumu. Hata Joho alikuwa anaongea hivi, Sifuna anaongea.
Vita vilioko leo sio vyetu.
Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo. Inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama.
Kwani United Opposition waliingiza baridi, hawataki kutaja their presidential candidate.
We are not fools. Wanataka tutangaze mtu ndio aanze kuhangaisha yeye ama auwe yeye.
Riggy G waacha, hakuna mtu ataua mwingine.
Unajua hii watu?
Lakini huwezi fika hapo.
Tutangaza mtu sahi watamuua.
Sema mmeingiza baridi, hakuna mtu anaweza ua mwingine.
You know Kasongo, my friend, we are too smart for you.
Ninyi leteni candidate, acheni mambo mingi.
Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do.
Tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema.
Kasongo.
Eh?
Uliona kitu ilihappen Kisii, rally ya Linda Mwananchi?
Hii nchi vile tunaenda tukiendelea vile tunaendelea na ushenzi huu tunaendelea, we are sliding to anarchy.
Mbona unasema hivyo?
Eti watu wanapiga watu mawe na polisi wamesimama hapo na uniform. Polisi wamesimama hapo.
Kwani nini inaendelea na insecurity issues kwa hii serikali yetu?
Tuna serikali kweli? Unataka kuniambia tuko na serikali?
Murkomen analala kwa kazi.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe.
Kipchumba Murkomen cannot arrest these goons.
Wewe hata ukiwa deputy president ulikuwa unatembea na goons.
Ametumia Murkomen kuleta goons.
Wewe you are a very stupid man.
Wewe tutakushughulikia.
Umewahi uona Gachagua amekuja maandamano?
Lakini mimi ni kiongozi, anajali watu yake.
Sasa anakaanga huko nyuma akituma watoto ya watu. Mwambie ajaribu akuje street.
Siwezi peleka watu yangu kwa kifo. Mimi nitakuwa ni mjinga.
Ni muoga.
Mimi si muoga, kila mtu najua.
Ni muoga sana. Ukiona umbwa yenye inapweka mara mingi sana, huyo umbwa ni muoga sana.
Kujikinga sio uoga.
Ni muoga.
Riggy G tulia, unaweza wekwa kwa cell.
Sasa hii cell si ni ya wanaume na wanawake?
Wewe ongea hivyo na hujai lala kwa cell.
Mimi nimelala kwa cell mara ngapi?
Haya.
Cell ya Kenya siku hizi ni kama hoteli.
Thanks a lot manze for watching manze, thanks a lot fans manze for the support, for the love and all that manze. Tulipoteza the main account manze, hii ni account mpya manze. Keep on liking, keep on subscribing and let's meet in the next episode. Bye.
Ruto two term.
One term.
Ruto two term.
Na ni one term hadi kwa kitanda.
Ah, bana bana bana.
I have made 3 presidents. I'm just about to make another one one term.
Wakwende kabisa. Hiyo haiwezekani.
Tutawasafirisha mapema na asubuhi waende kwao.
Mambo yao ni matatu. Hata sisi tunataka kukubaliana, mambo ni matatu.
Mambo ni matatu namna gani?
Either wahame Kenya ama nitawaweka jela ama wasafiri waende mbinguni.
Ruto we ni one term. Hata ujenge ghorofa mpaka mbinguni.
Kama Mheshimiwa William Ruto anataka tamu ya pili, mambo ni mbili. Either arudi shule akasome, huko ndio atapata tamu ya pili, ama muweke jela amalizie tamu ya pili hapo ndani.
Na wakiendelea wapange mpango waende mbinguni. Wahame Kenya, waende jela ama
2027 tukishapiga kura tutaenda State House. Tutangoja kura itangazwe huko.
Hii haiwezekani kabisa. Wasahau hiyo na wakwende.
Ruto atashangaa ikitangazwa.
Tutangoja kura itangazwe State House.
Hata amini.
Na niliwaambia nitawamalizia asubuhi na mapema.
Wangapi wanasema shetani ashindwe?
Ushindwe kabisa.
Ashindwe.
Bora mapema baba dada bora mapema.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Naomba kwa unyenyekevu kura zenu wa Kenya mahali popote mlipo.
Kasongo.
Eh?
Kusema ukweli mambo si mazuri.
Ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri.
Usiposhughulikia gharama ya maisha unaweza pelekwa nyumbani.
Ndugu yangu, Ruto anaenda nyumbani, upende usipende.
Unadhani Kasongo atakubali hivyo rais kuenda nyumbani?
I have no space to retreat.
So unamaanisha ukishindwa utaachilia rais?
Ukianguka kura, unaanguka tu kura, unaenda nyumbani. Hakuna mahali utakatalia. Unakatalia wapi?
Huku wewe.
Hebu tuongelelee ekonomi yetu kidogo. Kusema ukweli, Wakenya wanalemewa na gharama za maisha.
Maisha imekuwa ngumu.
Wait. Pulo.
Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena.
What's going on here?
Yes. People are suffering. Yes.
Tuko na mpango.
Mko na mpango gani kama mnakopa kila siku na tujue hizo pesa zinaendanga wapi?
It is better to die of debt than to die of poverty. Because you are dying anyway.
Tuongelele serious issues hapa. Mbona taxes zinaongezwa kila siku na mishahara ziongezwi?
Ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa.
Norangwa. Norangwa. Naruto Norangwa. Nora.
Kasongo, Umesikia date 25 itakuwa mbaya.
Eh?
Tukienda maandamano raundi, tutaenda maandamano, wengine wanaanza asubuhi,
wengine tunaanza usiku
mpaka asubuhi,
asubuhi.
Kama unaenda kwa maandamano unabeba mawe na sijui panga na marungu, wewe si mtu ya kuandamana. Wewe tutakushughulikia.
Sisi tunaenda kukumbuka maisha ya wale tuliowapoteza 2024.
Ruto, nipatie mtoto wangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto wangu.
Mimi nimeamua ya kwamba katika taifa letu la Kenya, hata wale walifanya maandamano 2017 huko na hawa wengine wote wale waliuawa tutawalipa fidia familia zao. Wale ambao walipoteza mali yao tutawalipa.
Ni kama Murkomen analala kwa kazi. Sisi hatutaki kuona goons in a peaceful demonstration.
Sisi tumepambana na majambazi, majangili ya Al-Shabaab na mambo ya bandit ikakuja kuwa goons.
Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe.
This problem is political and is generated by politicians. Wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia for because they don't have alternative political policies, wanatumia kupiganisha na marafiki zao. Leaders must lead by example. They don't cause problems and then come back and blame the executive or blame the government or blame the police. All of us collectively as leaders, we must choose peace and we must choose the right way of campaigning.
Thanks a lot guys for watching manze, thanks a lot for the support. Tulipoteza the main account. Keep on watching, keep on subscribing. Let's meet in the next episode guys. Bye.
Si twende kwangu nikakuonyeshe msolombo ya Brown.
For just a second.
I will not sign the 2024.
Kasongo, Kama uchumi inaendelea kukua, mbona maisha ya Wakenya wengi yanazidi kukua magumu kila siku?
Eh? Tuko na mpango.
Kuna mipango gani na bei za bidhaa? Fare na nyumba zinaendelea kupanda kila siku, lakini mishahara ziko pale pale.
Rome was not built in a day.
What's going on here?
Alafu wafanyakazi wengi wanalia, payslip zimejaa deduction, taxes, levies kuliko pesa wanatumia nyumbani.
Eti budget inasema ya mwaka huu tuna allocate State House 17 billion.
Kwa nini mnatufanya namna hivyo?
Mimi najiuliza hivi, how can State House need more money than Moi Teaching and Referral Hospital?
What? Jesus, my God.
Budu achane na State House, hebu tuongelele finance bill. Inaonekana kila mwaka imekuwa ni njia mpya kuongeza mizigo kwa Wakenya.
This bill is not imposing any additional taxation on Kenyans that is harmful. And we are very cautious of that.
But the intention of taxation should never be to punish the consumers who are the Kenyan citizens.
Lakini place tumefika, siwezi laumu wanasiasa kama bado tunapiga kura kwa hisia, hangouts na vitu zenye hazina maana.
I will not steal from you.
Afadhali mzee ambaye ni mtulivu Ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako.
Kwani huoni kijana kama Sifuna anaweza leta change?
And if Sifuna is not going to be a presidential candidate, the only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga.
Riggy G, umeamua kusimama ama utaachia Maraga?
Eh?
Rigathi Gachagua, wewe hata kiti ya mnada huwezi chaguliwa, katiba imekataa.
Sasa huyo ametokea wapi? Ungeacha Riggy G ajibu swali nimemuuliza.
Hata Odhiambo tunaweza unga mkono.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Hebu tuongelele civic education kidogo. Mbona wanasiasa huwezi funza Wakenya venye mambo inaendelea?
Legacy politicians do not want an empowered population.
Why?
They want you to be poor, to be desperate, so that when they come to meet you, they give you 200 Kenya shillings and you praise and worship them.
Luo Nyanza wenye wana support Ruto ni watu 40.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Kasongo.
Eh?
Nasikia fununu umeingiza baridi utaki akina Riggy G wa campaign place huko.
Wanatangatanga huku, wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani.
Kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem.
Wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa, washindwe.
Sasa yeye anazungumza tu mambo ya mlima.
Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya.
Ni haki yao kikatiba kukampeni, haina haja wazuilie mikutano yao.
Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika, hiyo ni haki yake.
Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini.
Kasongo, tulia tusikize nini ilifanyika hiyo siku.
Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town.
Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele.
You cannot cure diarrhea by stitching the anus. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu.
Riggy G, mdomo unatoa wapi? Na juzi tumeona koti ikiamua huwezi gombea tena.
Hitaji mdomo ya kusaidia watu ukuwe ndani ya ofisi. Hata ukiwa nje ya ofisi ndio uko na ile mdomo kali ya kusema maneno ya ukweli.
Uko sure ni watu unasaidia ama ni wewe unajisaidia mwenyewe?
Mimi nilifukuzwa kwa kutetea nyinyi.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Kututetea aje na Kasongo alituambia ulifukuzwa juu ya ufisadi.
Kasongo ni muongo. Si uliza mimi. Hiyo mtu anakudanganya amekuangalia namna hii.
Uko sure na hii mambo unasema?
Huyu mtu ako uongo mpaka nimeanza kushindwa kama majina yake kamili ni William Ruto.
Kuku wewe.
Tuongelele serious issues. Kenyans are really suffering.
Tunawaonya. Sisi sio waoga. Sisi tutadili na nyinyi.
Hamtawezana na sisi.
Na saa hii Wakenya wanajua mahali wanaenda. Mtu anatembea hapa na longi moja kama mganga ananiambia ati hakuna mwenye atatoa Ruto.
Tuache kuchukia kila kitu, tuseme tu ukweli, hata Kasongo amejaribu.
Wewe piga hesabu yako, piga tu hesabu yako. Saa hii Kisii mambo ya ODM hakuna, ni Jubilee. Hata wanasema ati Matiang'i analala, anapenda kulala. Analala na kura ya Wakisii wako hapo.
Kasongo hahitaji kura za Wakisii akiwa na kura za Luo Nyanza.
Luo Nyanza wenye wana support Ruto ni watu 40.
Kasongo, elezea watu kazi umefanya, isikuwe ni kama hakuna kazi unafanyanga.
Nimeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu.
Kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo.
Kusema ukweli, saizi Kasongo amefocus na infrastructure.
Tafadhali tupunguzie vitu ndio tufanye hata biashara yetu.
Development can never end. It will go on and on and on, and nobody will develop this country and say, I have now finished development.
Kasongo asipoangalia hii mambo, hao watu wanaweza mtuma nyumbani.
Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Tutoe kikosi moja kali, Line up ikuwe moja.
High cousins, high cousins, cousins wapendane wasipendane.
Lilo, lilo, li, mami ya mama, money, money, money.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Think about the
High cousins, high cousins, cousins wapendane wasipendane. Cousins waongee wasiongee. Cousins wakae pamoja wasikae.
The Finance Bill 2026, taxing the poor through the system.
Kasongo. Hii mambo Kalonzo anasema hapa ni ukweli.
So wewe tuliza boli, my friend, wachana na mimi.
Mi sina ubaya, nilikuwa tu nataka kujua ni nini inaendelea.
This Ruto regime has found a way to tax the poor even when they are not buying anything, and they are taxing the movement of money itself.
Wewe sasa umekuwa kiongozi, umekuwa waziri wa everything kwa hii Kenya, umekuwa waziri sijui wa elimu, viwanda, sijui nini, foreign affairs, nini nini. Na hiyo wizara yote ametangatanga huko, hakuna chochote inakumbukwa ati alifanya.
Tulieni kwanza, tulikuwa tunaongelelea finance bill. Acha tusikie expert naye anatuambia nini.
Mr. Speaker.
Kama expert anasweti hivi, inamaanisha hii maneno Kalonzo anatuambia ni ukweli.
This regime taxes poverty.
Usiniangalie bwana, nimenona. Nimenona kwa sababu ya stress mimi.
Jesus, my God.
Mimi hii ni kukula stress na ninakunywa stress. Nakula stress na kunywa hasira, alafu ninalala mwili inafura.
Na kwani Sifuna aliendanga wapi? Naona ni yeye anaweza tutoa kwa hizi mashida.
Wanasema sisi ni vijana wadogo, hati unahitaji pesa, mabilioni ya pesa, wanatutisha.
Sisi hatutishiki.
Wanafikiria hiyo gari ya bendera, wengine wetu hatutoshi kuingia ndani.
Kama wewe hautoshi, Riggy G anatosha.
Kwanza mimi wakisema ni mimi, huyo jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa.
Shida yenu mko wengi, hata mjui mnasimamisha nani.
Wamekusanyana, wamepangana pale, ati sasa hawa watu yote wamefanya coalition ati united against Ruto. Watu wengi wamejazana huko.
Chunga wasikutume nyumbani 2027.
Network yao iko chini, hawajui hata mpango yao ya next week.
Hiyo hata si focus yao, wanaamini ukitoka mashida za Wakenya zimeisha.
Tunaamini kwamba Ruto akienda nyumbani 80% of our problems zitakuwa zimekwisha.
And the reality is that William Ruto will go, but this problem does not go with him.
Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi.
What's going on here?
Unafikiria unajua mambo mingi sana.
Iko ratili ya kupimia mtu ya matusi.
Ati Faruk anaambia Wetangula Ruto atakuachia 2032. Ameenda pale mlimani amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032.
Ngo.
Si mtu ni mwongo.